Mponaji, ni nabii mwenye kukupenda wewe, ni nabii mwenye kujali maisha yako. Anasema pepo mapooza halitakuonea tena, anasema pepo mapooza halitakukalia tena, anasema pepo mapooza halitakuonea wala watoto wako hataonewa. Kama uliweka mapooza kwenye elimu ya mtoto wako, leo mapooza yanaondoka kwa jina la Yesu wa mkombo na hai. Wewe angalia, ulikuwa mtu unayekubalika, mume wako alikuwa anakukubali, hata mkikaa mkishauriana jambo linaenda sawasawa, mkipanga mambo yenu kwenye ndoa yanaenda sawasawa, lakini leo kukubalika kwenye ndoa yako kumekwisha. Umeanza kufifia, umeanza kunyauka, umeanza kupukutika. Ni kwa sababu pepo mapooza limekuandama. Leo likutoke, nasema leo lazima likuachie, lazima likuachie, lazima likuachie. Umejenga nyumba, umeishia kwenye msingi, haujarudi tena. Wewe unaona kama ni vitu vya kawaida, ulishapigwa bao na pepo mapooza, lakini leo linatoka kwa jina la Yesu wa mkombo. Na hiyo nyumba lazima utajenga, lazima utajenga, lazima ujenge. Unafanya jambo linaishia katikati, linaenda vizuri, linaenda vizuri, inafika mwishoni linapoa. Jua kabisa kuna mshenzi mmoja, huyo pepo mapooza amekalia hapa. Leo lazima akuachie kwa jina la Yesu wa mkombo. Lazima aachie biashara yako, lazima aachie msingi wa nyumba yako ujenge, lazima amwachie mume wako mapooza huyo, ili mnapopanga mambo yenu yasipoe, yaendelee kuwa moto moto. Haleluya! Unaajiriwa, siku mbili unafukuzwa kazi, umeshatolewa. Haleluya kanisa! Kumbe mapooza amekulamba. Nasema leo tunamulamba yeye kwa jina la Yesu wa mkombo aliye hai, kwa sababu tunaye mwanaume mwenye uwezo, tunaye baba mzee wa Yesu, yuko mbele yetu, anatuongoza. Leo pepo mapooza aliyepoza ndoa yako, aliyepoza biashara yako, aliyepoza elimu ya mtoto wako, aliyepoza elimu yako, aliyepoza shamba lako, aliyepoza kizazi chako, nasema leo lazima akaachie mwenyewe, lazima aachie biashara yako, lazima aliachie shamba lako. Huyo mapooza leo tunamtoa. Nasema leo anakimbia mwenyewe, anakimbia mwenyewe, lazima atoke kwa njia saba, lazima akimbie kwa njia saba. Tena anatoka bila kutazama nyuma. Kwenye biashara yako anatoka mapooza, kwenye ndoa yako anatoka mapooza, elimu ya mtoto wako mapooza anatoka, kwenye kazi yako mapooza anatoka, mambo yako yatakuwa sawa sawa. Pigie makofi baba mzee Yesu, makofi makubwa kabisa kabisa kabisa. Hatupo.